Nizungumze jambo moja. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kama ambavyo nimekuomba pale Bunda kwamba mkoa wa Mara tumepata nafasi ya kumpata makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye amepatikana kwa kuchaguliwa tarehe 21 kwenye chama chetu. Lakini yupo mwingine anajiita makamo mwenyekiti wa kuteuliwa ambaye jina lake mwenyekiti wake alikuja nalo likiwa kwenye pochi, na lilipokuwa kwenye pochi, alipofika kwa wajumbe akalitoa jina, akawaambia makamu wenu mwenyekiti ni Wasira, na watu wakasema ndio, ndio. Sasa huyu wa CCM ambaye ameteuliwa amekuja mkoa wa Mara na kanda yetu ya Serengeti. Yako maeneo hakufanya mikutano na amefanya vikao vya ndani. Bahati nzuri kwa Tarime alifanya kikao cha ndani, na kama ni kuzungumza alizungumza nje ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi, leo tumemleta makamu mwenyekiti wa Chadema, msikilize, mlinganishe na yule wa kuteuliwa. Akimaliza kuzungumza Lissu huyu anazungumza Chadema, akimaliza kuzungumza Chadema anasema Lissu huyu. Tunamwambia badala ya kuja Tarime azungumze vijana wetu ambao wako gerezani kwa sababu ya mgodi wa Nyamongo, anakuja kuzungumza habari za vijana kwamba wanatumiwa. Angeenda gerezani aone vijana wangapi wa Tarime wa Nyamongo ambao wako mule gerezani kwa sababu ya mgodi. Angeenda aulize, ndio aje atuambie ni namna gani anatatua hizo changamoto. Angesema mkuu wa mkoa alimuuliza kwenye kikao cha Serengeti, akamwambia barabara ya kwenda Mugumu kutoka Tarime kupita Nyamwaga, Nyamongo imeshindikana nini? Hakuna mkandarasi, vifaa vyote vimeondolewa. Akaulizwa kwenye kikao, barabara ya kwenda Mugumu kupita Kiagata, kupita Nata, kupita Bunda imekuwaje? Badala ya kutoka na majibu anasema vijana wa Tarime msiendelee kukodishwa. Watanzania wenzangu mlioko hapa, najua CCM ndiyo mahali pekee wagombea wao wanaotangaza nia hawashindani kwa hoja, wanashindana ni nani anatoa posho kubwa kwa wajumbe kwa sasa. Uongo kweli? Wanashindana wajumbe kwa sasa hawafanyi kazi yoyote, wanasema ni muda wa mavuno. Makamu mwenyekiti angekuja atuambie kwa nini chama chao mtu ambaye ana pesa nyingi anayetoa posho kubwa ndiyo mwenye nafasi ya kugombea ubunge kwenye majimbo au kutokana na CCM. Tunawajua hapa Tarime, tunajua namna ambavyo wanatembeza. Nimesikia wako wengine eti wanatoa misaada ya laptop kwa watendaji, wanatoa misaada kwa serikali. Mwananchi unayegombea ubunge unatoa msaada kwa serikali, umetoa wapi hiyo pesa? Wewe mwananchi unaweza kuisaidia serikali? Serikali imeshindwa kutoa laptop, mpaka sisi wananchi na wale wagombea ndio wanaweza kusaidia. Nendeni mwambie huyu Wasira, tulimpiga pale Bunda mwaka 2015, vile alivyosema eti CCM itadumu mpaka Yesu anakuja.
Vile tulimpiga 2015 ndivyo tutawapiga 2025. Kunja, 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 nimekuona, nimekuona. Kunja, kunja, kunja. Kunja, nimlete makamu mwenyekiti. Kunja, kunja, tumsikilize kijana wetu aliyeanzia udiwani hapa mwaka 2008. Alimwangusha nani? 2008 mnajua alimwangusha nani? Mimi sijamtaja, nimeuliza. Akamwangusha, akaenda akapata ubunge, na sasa chama chetu kimempa heshima ya kuwa makamu mwenyekiti wa taifa. Heshima kubwa. Simama mwenyekiti, uone watu wanavyokupokea. Tusimame tumpokee makamu mwenyekiti. Studio. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Twende, twende wote, nyanyua juu, nyanyua juu wote. Wote nyanyua juu, nyanyua. Hapa mjanyanyua je. Tu, tu. Peoples. Asante studio.